Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu aliye hai. Karibuni sana mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha mno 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 katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu au Biblia kwa njia ya sauti. Naomba uandae Biblia yako karibu pamoja na daftari yako, tuweze kusali, tuanze rasmi kusoma Biblia. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo watoto wako tumeungana tena mahali hapa kwa ajili ya kusoma neno lako. Tunaomba utusamee Bwana maeneo yote ambayo tumekosea. Tunaomba Mungu uturumie kwa msaada wa damu ya Yesu. Roho wa Mungu tunakualika na kukukaribisha. Tunaomba uwe pamoja na sisi hata tunapoenda kuanza kusoma neno lako, sote tuweze kuelewa na kujengwa katika sifa na utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea na kusoma Biblia na tupo kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na leo tutasoma ile sura ya 23 na ile sura ya 24. Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha Musa na ni kitabu cha kisheria. Karibuni sana wapendwa. Katika ile sura ya 23 tutakuwa tuna mambo kadhaa ya kuyasoma pale ndani. Kwanza tutasoma juu ya wanaozuiwa kushiriki ibada. Pia tutasoma juu ya usafi wa kituo, tutasoma juu ya mtumwa mtoro, tutasoma juu ya ukahaba. Pia tutasoma juu ya kukopesha kwa riba, pia tutasoma kwa habari ya kutimiza nadhiri, na tutasoma kwa habari ya chakula cha mpitaji. Katika ile sura ya 24 na yenyewe pia tutakuwa tuna mambo kadhaa tutakayoyasoma pale ndani. Kwanza kabisa tutasoma kwa habari ya marufuku ya kumpokea tena mke aliyeachishwa. Tutasoma juu ya ruhusa kwa mtu atwaapo mke mpya. Pia tutasoma sheria kuhusu rehani. Pia tutasoma kumpokea mmojawapo katika wana wa Israeli. Lakini pia tutasoma kwa habari ya amri kuhusu pigo la ukoma. Tutasoma juu ya sheria kuhusu rehani inaendelea. Pia tutasoma heshima kwa mwenye ujira. Pia tutasoma malipo ya kila mtu kwa kadiri ya dhambi yake binafsi. Na tutamalizia kwa kusoma kanuni za kutetea haki ya maskani. Haya na mengine mengi mazuri, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 23. Aliyejeruhika konde au aliyekatika tupu yake, asiingie mtu huyo katika mkutano wa Bwana. Mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Mwamoni wala Mmoabi wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele. Kwa sababu hapo mlipotoka Misri hawakuwalaki na chakula wala maji njiani, na kwa kuwa walimwajiri juu yako Balaamu mwana wa Beori kutoka Pethori iliyo Mesopotamia aje kuwapize. Lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiza huyo Balaamu. Bwana Mungu wako aliyageuza yale maapizo kuwa ni baraka, kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako. Usitafute amani yao wala heri yao siku zako zote milele. Usimchukie Mwedomi, kwa kuwa ni ndugu yako. Usimchukie Mmisri, kwa kuwa ulikuwa mgeni katika nchi yake. Wana wao watakaozaliwa kizazi cha tatu na waingie katika mkutano wa Bwana. Utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe ukatika marago, ilinde na kila neno baya. Akiwa kwenu mtu awa yeyote asiyekuwa na tohara kwa ajili aliyomtukia usiku, na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo. Lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji, na jua likiisha kuchwa, ataingia ndani ya kituo. Tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako. Napo uotamapo nje, uchimbe kwa lile jembe na kugeuka na kukifunika kikutokacho, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi, akageuka na kukuacha. Usimrudishe kwa bwana wake mtumwa aliyejiponya kutoka kwa bwana wake kuja kwako, na akae nawe katikati yako, ndani ya malango yako mojawapo, mahali atakapochagua palipopema machoni pake. Usimwonee. Pasiwe na kahaba katika binti za Israeli, wala pasiwe na hanithi katika wana wa Israeli wanaume. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Usimkopeshe ndugu yako kwa riba, riba ya fedha, riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba. Mgeni waweza kumkopesha kwa riba, ila usimkopeshe ndugu yako kwa riba, ili Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika yote utiayo mkono wako, katika nchi uingiayo kuimiliki. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako; ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Uingiapo katika shamba la mizabibu la jirani yako, utaweza kula zabibu za kukushibisha kama upendavyo, ila usitie katika chombo chako. Uingiapo katika mmea wa jirani yako, waweza kuyapurura masuke kwa mkono wako, ila usisongeze mundu katika mmea wa jirani yako. Mlango wa 24. Mtu akiisha kutoa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akiisha kuondoka katika nyumba yake, ana ruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na huyo mumewe wa sasa akimchukia na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe wa sasa aliyemtwaa kuwa mkewe, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akiisha kutiwa unajisi. Kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usiitie dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Mtu atwaapo mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi, wala asipewe shughuli juu yake yoyote. Akae faraga mwaka mmoja nyumbani mwake, apate mfurahisha mkewe aliyemtwaa. Mtu awa yeyote asitwae jiwe la kusagia la juu wala la chini kuwa rehani, kwani hivi ni kutoa maisha ya mtu kuwa rehani. Mtu akionekana anamwiba nduguze mmojawapo katika wana wa Israeli, akamfanya kama mtumwa au kumuuza, na afe mwivi huyo. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Angalia katika pigo la ukoma, utunze kwa bidii, kwa kufanya mfano wa yote watakayowafundisha makuhani Walawi. Tunzeni kwa kuyafanya vile vile kama nilivyowaamuru wao. Kumbukeni na Bwana Mungu wako alivyomtenda Miriamu katika njia mlipotoka Misri. Umkopeshapo jirani yako chochote kikopeshwacho, usiingie katika nyumba yake kwenda kutoa rehani kwake. Simama nje, yule umkopeshaye akulete nje ile rehani. Naye akiwa ni mtu maskini, usilale na rehani yake. Sharti umrudishie rehani lichwapo jua, apate kulala na mavazi yake na kukubarikia. Nayo itakuwa ni haki kwako mbele za Bwana Mungu wako. Usimwonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji, kama ni wanduguzo au kama ni wageni wako mmojawapo walio katika nchi yako ndani ya malango yako. Mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni maskini, moyo wake umeutumainia huo, asije akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe. Usipotoshe hukumu ya mgeni wala ya yatima, wala usitwae mavazi ya mjane yawe rehani, bali kumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika Misri. Bwana Mungu wako akakukomboa huko. Kwa hiyo Na kuamuru kutenda neno hili. Uvunapo mavuno yako katika shamba lako, ukasahau mganda shambani, usirudi kuuchukua, na uwe wa mgeni au yatima au mjane, ili Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yote ya mikono yako. Utakapochuma matunda ya mizeituni yako, usirudi kuchuma mara ya pili. Yaliyobaki apewe mgeni na yatima na mjane. Uchumapo zabibu katika shamba lako la mizabibu, usichume mara ya pili. Zilizobaki apewe mgeni na yatima na mjane. Nawe kumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, kwa hiyo nakuamuru kutenda neno hili.